Wakati hayo ya kijiri, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto jioni hiyo walifanya mkutano na wabunge kutoka jamii ya Wasomali humu nchini ili kujadili operesheni iliyokuwa ama inayoendelea ya kuwasaka wahamiaji haramu pamoja na wahalifu. Mkutano huo umewaleta pamoja wabunge wapatao 25 na kuhudhuriwa pia na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, ambapo rais amewaahidi viongozi hao kwamba haki za binadamu zinazingatiwa kwenye operesheni hiyo. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi hao kufahamu kwamba serikali haimlengi mtu yoyote asiye mhalifu na kuwataka kuunga mkono katika juhudi hizo. Mkutano huo ni wa kwanza baina ya rais na viongozi hao tangu operesheni hiyo kuanza. Tukiachana na hayo, mivutano kati ya idara tofauti serikalini imekuwa ikichangia pakubwa katika kuzorota katika utendakazi wa idara hizo. Pale mahakama inapotoa agizo, bunge au hata wakati mwingine afisi ya rais inapinga agizo hilo na kuacha Wakenya kujiuliza ni nani aliye na nguvu zaidi kati ya idara hizo za serikali. Mwanasheria mkuu Githu Muigai hii leo amesema kuwa idara zote tatu zitafanya kazi pamoja kuhakikisha kuwa mivutano kama hii haishuhudiwi tena, na pale tatizo linapochipuka basi litatatuliwa kwa kufanya mashauriano katika idara husika. Lakini je, ni nani wa kulaumiwa kufuatia mizozano hii inayoendelea serikalini?
Kwa mara nyingine tena, mahakama imekinzana na hatua ya bunge na rais kuunda jopo la kuwachunguza wanatume wa JSC pamoja na hatua ya kuwatimua. Hatua hiyo imewaacha Wakenya wakishangazwa ni nani hasa wa kulaumiwa.
Last one year of devolution has been awash with the disagreements within the two houses, between the two houses of parliament, between the national government and the county governments.
Tangu kuanza rasmi kwa serikali ya ugatuzi baada ya kupitishwa kwa katiba mpya, bunge sawia na mahakama imejaribu kuonyesha nguvu zake kupitia uamuzi wanaotoa.
Hatuwezi kuwalazimisha majaji kukata kesi kwa njia fulani.
Let us not frustrate one another. You have a role as Parliament to hold us to account. We accept that we be held by account.
Wachanganuzi wa siasa wanadadisi kuwa baadhi ya idara husika za serikali zinapita mipaka yao ya kuendeleza majukumu ambayo hawakubaliwi kikatiba kuyatekeleza.
The principle of separation of powers is guaranteed by our Constitution. But separation of powers does not mean we are independent countries. We are three arms of the same government. The one government whose objective is to serve 40 million Kenyans.
Mizozano kati ya bunge la seneti na magavana ni mfano tu wa michezo ya kupimana nguvu, huku kila idara ikiwa na jukumu la kuangalia idara zingine na kuhakikisha kuwa hawavuki mipaka wakati wa utendakazi wao.
Occasional misunderstandings between the various arms of government as we settle in to our constitutional mandates. We are one government working for the objective of serving the Kenyan people.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.